God bless you, God bless you wherever and whatever you are. Leo nitakufundisha somo zuri zaidi, na hili somo litawagusa watu wengi zaidi. Kama umeanza kukata tamaa, unatakiwa ufanye vitu hivi vitano ili usiweze kuangamia. Watu wengi walioangamia ni walianza na kukata tamaa. Siku zote dalili ya mvua ni mawingu. Mwanzo wa kufeli huwa unaanza na kukata tamaa. Kukata tamaa hii ni hali ya kukosa matumaini ya kusonga mbele katika jambo fulani. Mtu anaanza ku give up kwenye moyo wake. Hata ukisoma Biblia, kuna watu waliweza ku overcome hii challenge ya kukata tamaa. Mfano, ukisoma kitabu cha Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Hezekia. Aliugua kwa kipindi kirefu, akaanza kukata tamaa. Mungu akamtuma nabii Isaya akamwambie Hezekia kwamba atengeneze mambo ya familia yake mapema, kwa sababu ugonjwa anaumwa nao hatopona. Mtumishi wa Mungu Hezekia aliweza kuovercome vizuri hii challenge, wala kumlaumu Mungu. Aligeukia ukutani, akamkumbusha Mungu mema aliyofanya, akamkumbusha Mungu kipindi bora chake yeye na Mungu. Na Mungu kabla nabii Isaya hajaondoka akamwambia, kamwambie mtumishi wangu Hezekia, nimemuongezea miaka 15. Kumbe unaweza ukapitia hali ya kukata tamaa, ukamkumbusha Mungu baadhi ya vitu, na Mungu akakuepushia janga la kuangamia. Sasa leo nitakufundisha mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya kama upo kwenye hatari ya kukata tamaa, kwa sababu usipoyafanya mambo haya utajikuta unaangamia tu. Jambo la kwanza ni kujikumbusha mafanikio yako ya nyuma. Yamkini ulikuwa na biashara imeanza kudrop ghafla, wateja wanahama, unaanza kujikumbusha, kwani kipindi naanza nilivyokuwa na wateja wengi nilikuwa nafanya nini? Utakumbuka, nilikuwa natumia mbinu hii, hii, hii na hii. Sasa hivi nimeziacha, ngoja nijaribu kuzirudia. Au unajikumbusha kwa watu ambao ulianza nao, ulifanikiwa pamoja nao. Hivyo njia ya pili ni kukubali hali yako na kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Kuna muda unakata tamaa kabisa, unakubali kufeli. Kwanza kubali hali yako ya muda huo, alafu jifunze. Je, watu waliopitia changamoto kama yangu walifanyaga nini? Unajua hata mahakamani kuna muda kesi inaweza ikawa ni ngumu, hakimu anaweza akarifaa. Kwani kesi kama hii mahakimu wenzangu walihukumu vipi? Unakuja kugundua, kumbe walihukumu hivi, hivi na hivi, na mimi kumbe nipite njia hii, hii na hii. Njia ya tatu ya kuifanya kama umeanza kukata tamaa ili usiweze kuangamia zaidi ni kusamehe na kuondoa hasira hasi moyoni mwako na hisia hasi kwenye moyo wako. Watu wengi waliokata tamaa, mara nyingi kuna watu waliowafelisha. Utakuta alimwamini sana mtu, aliwekeza muda wake kwa mtu fulani, alafu mtu huyo ghafla anamsaliti, ghafla anamfelisha. Ili uweze kusonga mbele, lazima kwanza uweze kuwasamehe hawa watu waliokufelisha, uweze kuwasahau na ukubali kuanza upya ukiwa na nguvu nyingi sana. Njia ya nne, kama umeanza kukata tamaa, uweze kuifanya njia hii ili usiweze kuangamia, ni kuzungumza na watu sahihi wenye mtazamo chanya. Kuna usemi mmoja unasema, ndege wanaofanana wanaruka anga moja. Kama umeanza kukata tamaa, epuka kukaa na watu waliokata tamaa. Anza kujiweka karibu na watu waliofanikiwa ili wakuambukize positive energy kutoka kwao kuja kwako. Kuna mwandishi mmoja nguli wa kitabu aliweza kuandika kitabu cha 48 Laws of Power. Aliweza kusema siku zote wakwepe watu wenye negative energy kwa sababu watakuambukiza. Yaani ukikaa karibu na mtu mwenye huzuni kwa muda mrefu, actually utajikuta nawe unaanza kuwa na huzuni. Kwa hiyo kama umekata tamaa kwenye jambo fulani kama la ndoa, usikae na watu walioachika kwenye ndoa zao.
Tafuta watu ambao wana furaha kwenye ndoa, wakuambukize furaha ya ndoa, wakupe hekima ili uweze kupata furaha kwenye ndoa. Lakini jambo la mwisho ambalo ni jambo zuri zaidi na ni kubwa kuliko yote ni kuanza kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ndo mpaji wa vyote. Mafundisho haya yalivyokuwa naanza, nilikutolea mfano wa mtumishi wa Mungu Hezekia. Alipoumwa kiuhalisia alikata tamaa. Mungu akaja akazidisha zaidi hali ya kukata tamaa, akamwambia nabii Isaya, akamwambia Hezekia hatopona, atakufa. Ile Hezekia akaovercome ile challenge kwa kumkumbusha Mungu mema aliyowahi kufanya. God bless you. Naitwa Rev Yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.